Ape myote umepika chai?
Na nimejimu.
Kweli.
Sasa kama tunaongea sana, sawa? Nishakuweza moto, nishaweka sufuria ya chai hapo.
Sawa.
Cha kufanya utie majani, baada ya hapo iunge. Ushaona? Mimi nipigiwa simu sababu na shemeji yako bwana. Fanya Sijaunga, si unaona ilivyo?
Kwa hiyo wewe hapo hujaunga. Haya bado.
Kwa hiyo tia majani, baada ya hapo iunge, ndio shemeji yako bondeni kwa sababu nipiga simu hapa nimwahi kwanza bondeni hapo. Kwa hiyo ni mambo yako fresh.
Alafu bado wewe uniambia tu bwana shemeji ni shemeji sana nataka nimuone.
Ndio leo utamuona. Kwa kama kawaida yako, au sio?
Sawa sawa.
Kitu kinoge, au sio?
Mimi nashukuru. Yaani kuhusu kuunga hapa naunga sasa.
Hapo sasa ile kwa pale mezani tutachona maandazi, au sio? Baada ya hapo maandazi
Maandazi ninachukua mangapi? Mimi kwa haraka haraka mimi nakula matatu.
basi kwa haina shida.
Nachukua 10.
Chukua 10. Au sio? Ukiona makubwa kidogo, punguza kidogo idadi, tutaka katana.
Sawa. Basi ngoja mimi nipambane nayo hii.
Basi fanya kwanza kazi fasta basi, au sio?
Basi sawa haya.
Sababu yuko njiani tu hapa.
Basi sawa. Kwenye upishi ndio atajua mimi napika ama na karanga. Watu wanaje watu wanakaranga ama la wanafanyaje? Ngoja kwanza. Nilitengeneza mimi mwenyewe nilishawahi kubonge la mkarangaji, nilikaranga chai hadi alikunywa nani mwenyekiti wa kijijini ba. Watu wakanielewa wakasema kweli wewe Nkunku ukarangaji wako wa hali ya juu. Naanza ukaroti. Itandika karoti. Kisha piga ukaroti hapo ndio unadondosha utunguru, yaani ute maji chakula vyakula. Anaenda kumchukua shemu. Yaani mbona matatizo yanaenda kuisha hapa hapa? Maswala ya kupika pika wanaume tena kwenda wapi? Mwanamke yupo. Kwa nini usiende kumwambia bwana wewe, mke wangu nyumbani kule amekuja kaka, nenda kapike. Hapa mimi napika tu asubuhi leo mchana napika shemeji. Yaani mimi na ugali niwapike mimi. We, ilikuwa upishi wangu. Najua tu zinachomoza kweli kweli. Ay ay ya, ay ay ya. Ay ay ya. Madebe mdogo wangu njoo. Debe mdogo wangu. Sasa hii hapa imeanza kunani, kumbe inapendeza hii. Hapo sasa sawa. Vipishi vyetu tayari. Mwambie alikuwa ndiko vizuri. Chemka taratibu.
Wewe blaza vipi? Oya mkuu.
Wewe acha.
Chupa.
Yaani nikijua hapa watu wanataka kuiba chai. Yaani nikijua kabisa watu wanaiba chai.
Oh? Unathamini chako kuliko hata uhai wako. Blaza bwana.
Unajua, yaani kikubwa kwanza tebana mimi nimekuja mjini cha kwanza mnitafutie kwanza sehemu ya kulinda.
Nataka security. Ndio security guard hapa. Na muda wako ulipo.
Sasa utalinda vipi na hivyo unalala?
Mimi si mgambo.
Kwa hiyo unataka kabisa?
Yaani hapa nikasema ni hapa naandaa.
Sasa ndani vipi?
Nini?
Ndani.
Sikukaa ndani au vipi? Au mko kwa joto?
Wewe umeniambia unakuja na mgeni. Alafu mgeni kamefanana na nani yule mwimba muziki yule wa nani?
Ah, nani yule?
Yondo sister mwana mama.
Ah, umeanza masiala yake bwana. Bwana mzoee.
Utupige yondo sister.
Mzoee shemeji yako bwana.
Eh.
Habari.
Salamu bwana wewe ujambo?
Jambo wazima kabisa.
Wazima nyumbani huko? Eh, basi sawa sawa.
Sasa mpenzi wangu sikiliza.
Eh.
Huyu ni brother wangu. Babu kutoka na maji ya mimi.
Ah, ndo yule ulioniambia wewe.
Eh, yule wa kule ndio huyu
Hapo sawa.
Eh, huyu ndiye mtoto wetu wa mwisho huyu.
hapa huyu. Eh.
Nyumbani huyu ndiye wa mwisho huyu.
Mimi kitinda mimba jana ananiita.
Kwenye mwili kitinda mimba. Anadeka huyu.
Mm.
Eh, sana.
Basi brother bwana wewe, huyu ndo shemeji yako nakwambia.
Eh, eh.
Kanipiga simu muda ule kwamba bwana nilikuwa njiani napita kwako. Nikasema hapa sasa nifanye haraka haraka nini muwai.
Ndio maana ukiniambia bwana wewe pika chai.
Mambo yaende. Kwa mambo fresh kabisa.
Nimepika chai safi, nimeunga safi.
Je? Mbona nini madogo tena vipi?
Maandazi nilita 10.
Ehe.
Kujipata nimekuta matano.
Eh.
Nimebeba hayo hayo. Tunakula moja moja lingine huyu tutampa mawili sina.
Sio
Sasa
Sina
mbaya, ni mengi sana atatosha.
natosha.
Nashukuru.
Basi mimi nikisema huyu sina neno tena.
Eh, basi sawa. Karibu sasa sasa zamu yako wewe kuandaa chai.
Brother bwana. Lakini wife si upo? Au ndio mwenyewe?
Shema. Nimetamani sana kupakuliwa na shemeji.
Eh, bwana shemeji yako bwana.
Kwa hiyo mimi nimeshapewa jiko leo leo.
Eh, na chakula cha mchana nili wakati napika nikasema kabisa chakula cha mchana mnapika wenyewe.
Huyu. Acha bwana.
Eh.
Nakumbuka shemeji yako bwana.
Mbona utamu wake?
Bwana mbona chenyewe vipi sasa? Mbona naona kama kuna uchafu uchafu nini?
Ah, si uchafu nyanya na vitunguu hizi. Alafu na karoti nimeweka humu.
Sasa nyanya kwa ajili ya nini sasa?
Si nilinunua jana zi.
Yaani kwamba nyanya
Ulizipiki mboga zilibaki nikasema siendi kununua sokoni. Na karange hizi nyanya.
Yaani hizi kwa ajili ya nini sasa?
Eh?
Kwa ajili ya nini sasa nyanya hizi? Nimekwambia pika chai.
Maana sasa hapo hapo nimeshanganyikiwa.
Iunge fresh. Sawa.
Amesema nifanye nini? Pika chai unga.
Eh.
Nimetia mafuta.
Yaani ina maana kwamba kuunga huko kuunga kwa ajili ya nyanya?
Sasa kuunga mbona kijiji?
Ah, brother.
Sasa kuunga mbona jamani?
Sababu nafahamika bwana, mbona unajaribu hata
Kwa huko kijijini wanatiaga na nyanya mzee.
Yamonyesha wao hujawahi kuja kijiji?
ndio chai ya hivi bwana wewe.
Ati si chai kwenye mboga si nyanya, vitunguu. Ukisema kuunga tunajua kuunga kutia nyanya, unatia mafuta, unatia nani chumvi, unatia karoti, unatia vitunguu.
Blaza bwana. Blaza ushaharibu, blaza ushaharibu bwana.
Cash.
Eh.
Mimi sasa blaza okay, ukifika zangu hapo na shemeji yako, nakuta chai imekaa fresh, ni unga sukari, sio unga na nini, nyanya na vitunguu na
Sasa kwenye sukari hapo ndio kusema, na usingesema unga, ungesema weka sukari. Tia sukari, mimi ningetia sukari. Sasa uliposema unga nikajua kwa sababu nikiona pale mbona ulishapo nani songi.
wife wewe.
Basi tu maandazi haya hivi hivi. Ili mimi
Wewe mpumbavu kweli. Mbona unachekesha bwana wewe?
Ah, hapana. Si ulimwambia unge?
Na kama nilikuwa na mwezi nikimtema vibao mimi, ametia aibu kusema yani.
Ameshaunga. Ndo chai imeshaunga.
sasa mimi nakusanya kile kitu changu narudi kijijini.
Bwana wewe. Yaani wewe bora unataka bora urudi.
Bora nirudi kijijini. Sasa mbele ya wale wake mimi sikubali.
Wewe blaza mpumbavu kweli.
Mimi naondoka zangu narudi nyumbani.